Yes, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nora John.
Nora, wewe ni nani kwenye taasisi ya VICOBA?
Mimi ni katibu Nia Njema chini ya taasisi ya Sevia.
Katibu, ukiwa kama katibu, kazi yako ni ipi?
Katibu kama katibu, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kila kitu katika kikundi kinaenda sawa, kuhakikisha kila mwanakikundi, kila kitu chake ambacho anaweka katika kundi kiko sawa, mikono salama. Ndo kazi yangu zaidi.
Sawa sawa. Na unawezaje kwenye hiyo kazi yako ya ukatibu, unawezaje kumanage, labda unaongoza kikundi chako unaongoza watu wangapi labda?
Kikundi changu ni Nia Njema ina A na B. Mimi ni katibu kundi A. Kundi A ina watu 30. Yeah, no.
Kwa kiujumla hasa Nia Njema mko wangapi, yani kundi A na kundi B, huku wakiwa 30 na huku wanakuwa
Wanakuwa 30, 30 kwa 30. Yeah.
Basi shukrani sana katibu kwa maelezo yako. Tuna watazamaji wameweza kukujua wewe katibu na kazi zako hasa. Unawaambia nini vijana kama wewe?
Jamani, tujiunge VICOBA, ni vizuri sana.
Shukrani sana. Bado tukiwa tunazidi kuongea na viongozi mbalimbali ambao wanahusika na hii taasisi. Tumetoka kuongea na mama mradi ambaye yeye anatoka Uwadota, lakini sasa hivi pia tunaye kiongozi kutoka Winners. Tumsikilize na yeye ana yapi ya kutuambia. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Mariam Mohamed, ni mama mradi wa Winners.
Okay, huyu ni Amina Mohamed, ni mama Mariam Mohamed, ni kiongozi katika Winners na wewe ni mama mradi wa hii sabuni.
Mariam.
Hebu tuambie katika mradi wenu ambao mliuanzisha, ni changamoto gani ambazo umepitia katika kuanzisha mradi huu? Naamini sio kazi rahisi kuanzisha mradi. Ni vitu gani ambavyo mmepitia mpaka mkaamua kutengeneza mradi kama huu hapa?
Nilipitia changamoto kubwa sana kwa sababu nilipitia kwa mtu mmoja mmoja kuchanga ili tupate kuanzisha mradi. Kwa nilipitia kwa mtu mmoja mmoja kutafuta shilingi 1000 ili tupate mfuko mmoja wa sabuni. Kwa hiyo tulipopata mfuko mmoja ule tukakopeshana kwa shilingi 2000 kila sabuni moja, tukapata sabuni 30 sawa na shilingi 60,000. Mara ya kwanza tukarejesha mfuko mmoja, mara ya pili tukaenda na mfuko wa mifuko miwili, mpaka sasa hivi tunafikisha mifuko 6.
Asante sana. Umenufaika nini kuanzia mwaka unaanza 2023 na sasa hivi unaenda kuadhimisha mwaka 2024? Umenufaika nini katika taasisi hii ya VICOBA?
Nimenufaika na vitu vingi sana, kama vile kwamba kujifunza kutokukaa nyumbani, kujifunza kutafuta kwamba nitafute ili nipate hela niongeze.
Ni ile kauli ambayo inasema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele.
Ni kazi, tusonge mbele.
Asante sana. Huyo ni mmoja kati ya viongozi ambao wenyewe wako katika yuko mradi huu wa sabuni katika kikundi cha Winners. Asante sana, shukrani sana.
Asante.
En embuscade.